Shalom shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amani iwe nawe mahali popote pale ulipo. Ninamtukuza Mungu sana ambaye ametupa kibali tena tumeweza kusimama tena katika chaneli hii kwa ajili ya kuleta mafundisho ya tafasiri za ndoto na maana zake. Wewe ambaye unalala usiku unaota ndoto zinakutatiza, unaota ndoto zinakusumbua, unaota ndoto zimekwepo zikikuondolea amani, ukijua ni ndoto mbaya kumbe ni ndoto nzuri, lakini ukijua ndoto nzuri kumbe ni ndoto mbaya, kwa sababu kila ndoto inapokuja inakuja kwa mafumbo, inakuja kwa mafumbo. Ndoto ya kwanza tunasema kwamba ni pale ambapo ukaona katika usingizi wako ukaota ndoto ukaona unaona umezungukwa na watu ambao ni vipofu, watu ambao hawaoni, watu ambao hawana uwezo wa kuona, unatembelea fimbo katika usingizi wako. Sasa ndoto ya namna hiyo, kuota ndoto unatembea na vipofu, unaona unatembea na watu ambao ni vipofu katika usingizi wako, unaona unatembea na watu ambao ni vipofu katika usingizi wako. Ukiota ndoto ukiona unatembea na watu ambao ni vipofu, maana yake ni kwamba unajulishwa kwamba watu wengi ambao unatembea nao katika maisha yako ni watu ambao hawapo kiroho zaidi, au hawapo rohoni, ni watu ambao wako mwilini, wametawaliwa na mambo ya kidunia. Unapoota ndoto unaona unatembea na watu ambao ni vipofu, elewa kabisa ulimwengu wa roho unajaribu kupewa taarifa watu hao ulionao hawana mwanga wa kukusaidia wewe, hawana sapota ya msingi ambayo itakutoa sehemu kukupeleka sehemu, hawana nuru ile ya Mungu. Kwa sababu unapoota unatembea na watu ambao ni vipofu, maanake ni vipofu wasioona njia za mafanikio, wasioona njia ambazo zitakusaidia hata wewe kuvuka pamoja nao. Kwa unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, maanake watu ambao unatembea nao ni watu wametawaliwa na mambo ya kidunia, wametawaliwa na anasa za kidunia. Kuna namna kupata mafanikio kutakuchelewesha sana. Lakini ndoto nyingine ni pale ambapo ukaona umelala usiku lakini ukaota ndoto maji safi yanatiririka kutoka katika bomba. Yaani umelala lakini kwa namna ya ajabu ukaota ndoto maji yanatiririka katika bomba, bomba limefunguliwa, yanatoka maji mazuri, maji safi. Hiyo ni ishara nzuri katika usingizi wako unapokuwa unaiota ndoto ya namna hiyo, ni ishara ya kuwezeshwa kiroho au ni ishara ya kupokea mafanikio ya kiroho, kwa sababu ni ndoto nzuri hiyo. Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Lakini ishara nyingine katika ndoto ni pale ambapo ukaota ndoto ukaona unatembea makaburini, au ukaona umekaa makaburini, ukaona upo makaburini. Sasa ndoto ya namna hiyo inaweza ikawa na maana mbili. Jambo la kwanza, unaweza ukawa unatumikishwa na tawala za giza. Lakini jambo la pili, inaweza ikawa ni ishara ya mauti. Maanake Roho Mtakatifu anajaribu kukwambia kuna roho ya mauti ambayo inakufuatilia. Roho Mtakatifu anajaribu kukwambia kuna roho ya mauti ambayo inakunyemelea. Kwa hiyo kitu ambacho kinahitajika hapo, unahitaji uweze kusimama katika maombi kudili na hizo roho za mauti. Kitu ambacho kinahitajika hapo, usimame kwenye maombi udili na hizo roho za mauti ambazo adui anakuwepo amezipanga au adui anakuwepo ameziandaa katika usingizi wako. Kwa hiyo unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, hakikisha unasimama kuharibu hizo roho za mauti, ndipo Mungu atakapokusaidia. Lakini ndoto nyingine ni pale ambapo ukaona umelala usiku, lakini then ukaota ndoto ukaona umebeba mzigo mzito. Yaani umebeba mzigo za vipeto, umebeba magunia kwenye kichwa chako, lakini naona kabisa mpaka mwili wako unaisha nguvu, unaona kabisa mpaka mwili wako una dhoofu. Hasa ndoto ya namna hiyo, kuota ndoto kuona umebeba mzigo mzito, hiyo ni ishara kwamba ugumu unakuja mbele yako. Ni ishara kwamba kuna vitu ambavyo unavibeba. Mungu anasema nitwikeni mimi fadhaa zenu, nitwikeni mimi mizigo yenu. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kubeba mizigo, wenye kuelemewa na mizigo, anasema mimi nitawapumzisha. Sasa ulimwengu wa roho unapokuwa unaota ndoto umebeba mzigo, manake kuna namna unapigana mwenyewe, hautaki kumwachia Mungu. Kuna vitu unavibeba hutaki kumshirikisha Mungu akusaidie. Kuna njia ambazo unaziendea Mungu anakuonyesha hizo njia unazoziendea sio sahihi, unahitaji unishirikishe mimi ili mimi nikuonyeshe njia ikupasayo wewe kuiendea. Kwa unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, unahitaji kukaa katika ibada, katika kumsikiliza Roho Mtakatifu anakupa maelekezo gani, kumsikiliza Roho Mtakatifu anakuambia nini, kumsikiliza Roho Mtakatifu anakuambia upite wapi, ukatishie wapi, ili uweze kusimama katika kusudi lake ambalo yeye anakuwa amekuitia. Lakini ndoto nyingine ni pale ambapo tunasema ukaona katika usingizi wako, ukaota ndoto, ukaona sura ya mtu ambaye haumfahamu, sura ya mtu ambaye haumjui, sura ya mtu ambaye hujawahi ionaga katika maisha yako, lakini katika namna ya ajabu ukaona mtu anakuja anautua mzigo wako kichwani mwako. Ukaona umebeba mzigo, lakini kwa namna ya ajabu ukaona mtu amekuja anakusaidia kutua huo mzigo, au kuna vitu umevibeba, ukaona mtu anakuja anakusaidia, anakuambia njoo nikusaidie, hivyo vitu vinatolewa. Ishara namna hiyo manake ni Roho Mtakatifu anajaribu kukwambia kwamba ndoto ya namna hiyo manake Mungu anasema atakuletea msaada. Atakuletea msaada kupitia watu ambao hukuwajua, hukuwategemea, hukuwadhania, watu ambao hujawahi wategemea katika maisha yako. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo, kuota ndoto upo na umebeba mzigo lakini mtu anakuja na kusaidia, hiyo ni ishara nzuri sana, manake ni Roho Mtakatifu mwenyewe anajaribu kuzungumza na wewe kwamba Mungu yuko upande wako na atakutumia watu wa kukusaidia, wa kukuvusha katika mapito ambayo unayapitia. Lakini ndoto nyingine ni pale ambapo ukaona umelala usiku lakini ukaota ndoto mara nyingi unamuona rafiki yako ambaye haumjui kabisa, haumjui. Ukaona anakuja anakupa vitu, lakini unaona huyu ni rafiki, lakini katika hali ya kimwili humjui, hujawahi onana naye, hujawahi fahamiana naye, lakini ukaona anakuja kwa rafiki, kwa sura ya upendo na furaha, anakupa vitu, aidha anakupa fedha au anakupa vyakula. Ndoto ya namna hiyo ni ndoto nzuri sana, manake ni Roho Mtakatifu anajaribu kukwambia kwamba ziko baraka ambazo zinakuja kupitia watu ambao upo nao karibu, unaoshare nao mambo yako, unaoshare naye vitu mbalimbali. Bwana atatumia watu kwa ajili ya kuleta vitu ili wewe uweze kupata baraka na mafanikio. Lakini ndoto nyingine ni pale ambapo ukaota ndoto ukaona umekaa kwenye kiti au then ukaona kiti chako kimeibiwa katika usingizi wako, ukaona kiti kimeibwa, yani kiti ambacho unakikalia wewe, wenzako wamekaa kwenye siti, lakini kwa namna ya ajabu katika usingizi wako ukaona sehemu ambayo inatakiwa wewe ukae, ukaona kiti chako kimeibiwa. Unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, kuona kiti ambacho ilitakiwa ukikalie wewe kimepotea au kimeibiwa, my friend, hiyo sio ndoto nzuri. Manake ni kwamba kupoteza nafasi ambayo uko nayo, nafasi ambayo ulikuwepo umeishikilia, manake ulimwengu wa roho umepoteza nafasi. Kama wewe pia ni mwanasiasa, ni mbunge, ni mwenyekiti, ni mkuu wa wilaya, ni mkuu wa mkoa, ni mkuu wa majimbo, then ukaota ndoto ukaona kiti ambacho umekikalia kimechukuliwa au kimepotea, sehemu ambayo ilitakiwa ukae wewe imepotea. Hiyo ndoto nakwambia kweli, kama ni mwanasiasa, wanasiasa wengi wana kanuni za kutoa sana rushwa ili wapate nafasi. Hata ukitoa rushwa, utoe mafedha mengi kuwahonga hao watu ambao unategemea watakuvusha, nakwambia kitu cha kweli, pamoja na kwamba rushwa inapofua macho, elewa kabisa hiyo nafasi utaikosa, lakini pia hakuna jambo ambalo litafanikiwa mbele yako linalohusu uongozi, kwa sababu ulimwengu wa roho unakuwa umenyang'anywa mamlaka yako au utawala wako. Kwa kitu kinachohitajika hapo ni msaada wa kiungu ili kuzishughulikia hizo roho ili Mungu aweze kukubariki. Lakini ndoto nyingine ni pale ambapo katika usingizi wako kaota ndoto nyoka amelala kitandani mwako. Kaona nyoka amelala kwenye kitanda chako. Sasa ndoto ya namna hiyo, ukiota ndoto umelala na nyoka kwenye kitanda, aidha una mke, una mume, mpo kwenye mahusiano ya ndoa, lakini kwa namna ya ajabu ukaota huyo nyoka amekuja amelala kwenye kitanda chako. Ndoto ya namna hiyo, elewa kabisa ulimwengu wa roho ambao upo Kuna namna adui anashambulia ndoa. Mungu anakuambia ombea sana ndoa yako. Ni shambulizi la kiroho la adui, ni shambulizi la kiroho ambalo adui anakuwa ameliandaa katika hiyo ndoa, katika suala la mahusiano. Mungu anajaribu kukwambia uweze kusimama sana katika maombi ili Mungu aweze kukubariki. Ndoto ya namna hiyo unahitaji kusimama nayo katika maombi ili Mungu aweze kukusaidia. Lakini ndoto nyingine ni pale ambapo ukaota ndoto umelala, alafu then ukaota ndoto ukaona sahani na vikombe vyako vya udongo vimevunjika. Yaani umelala then ukaona vyombo ambavyo vipo kwenye kabati, vyombo ambavyo umevithamini, vyombo ambavyo unaona hivi ni vya wageni, lakini katika usingizi wako ukaona hivyo vyombo vya udongo, vyombo vya thamani vimeharibika, vimeanguka, vimevunjika. Manake ni kwamba ulimwengu wa roho unapoota ndoto ya namna hiyo, manake unajaribu kujulishwa kwamba tunasema kwamba ndoto ya namna hiyo unajaribu kupewa taarifa kwamba ulimwengu wa roho kuna mkakati wa kuharibikiwa na vitu vya thamani katika maisha yako. Kwa hiyo omba sana, omba sana kupoteza vitu vya thamani ambavyo uko navyo. Adui anataka vipoteze, manake kama ulikopo ni mtu unaweza kukuta una gari lako zuri, una gari lako lenji, una gari lako zuri, nalo ni moja ya vitu vya thamani. Ukakuta hilo gari limeharibika, limepata ajali, au ukakuta ni mtu una nyumba tano na nyumba sita, kaja kutokea vitu mbalimbali kapelekea mpaka ukaanza kuuza nyumba zako mwenyewe, au ukaanza kuona unapitia shida, hata kile kitu ambacho unacho ukakuta unakitoa ili kujisaidia wewe mwenyewe. Kwa ndoto ya namna hiyo unapokuwa unaiota, manake ni Roho Mtakatifu mwenyewe anajaribu kukupa maelekezo kwamba simama sana katika maombi, ushughulike na roho ya kupoteza vitu vya thamani katika maisha yako unapoota ndoto ya namna hiyo. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Niliyekuwa nawe ni KUHANI SAMWELI YOSIA. Ubarikiwe sana. Jambo la kuzingatia, hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ninaomba usiache kubonyeza alama ya subscribe katika channel yetu hii kwa kwanza kupata mafundisho mbalimbali yanapotoka. Lakini pia ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu tukufu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo, unaweza ukatufuata WhatsApp kama una ndoto zako ambazo unaota zinakusumbua, zinakutesa, zinakutatiza. Namba zetu za WhatsApp ziko hapo kwa ajili ya msaada zaidi. Mungu akutunze, Mungu akubariki. Usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.